Karibu katika sehemu ya mwisho ya taarifa za yanayojiri, ambapo serikali imehakikisha kuwa zaidi ya huduma 33,000 serikalini ambazo tayari zimewekwa kwenye kidijitali kupitia mfumo wa E-Citizen zinapatikana kikamilifu kwa watu wenye ulemavu. Haya yalijiri wakati wa mkutano wa sita ulioleta pamoja wajumbe mbalimbali wa Afrika uliofanyika Nairobi na kuwajumuisha watu walio na ulemavu. Baadhi ya watu walio na ulemavu walihudhuria mkutano huo walielezea changamoto mbalimbali wanazopitia katika upatikanaji wa huduma za serikali, hususan huduma zinazotolewa katika mfumo ya kidijitali. Aidha, walemavu hao walitaka kuelimishwa zaidi kuhusu mifumo hiyo.
Under the bottom-up economic transformation agenda, we have made bold commitments under the digital superhighway and creative economy pillar. Our target is to ensure 20 million Kenyans are digitally literate by 2027. However, these figures are only significant if they encompass every Kenyan, including those who are blind, deaf, or experiencing mobility, cognitive, or learning disabilities.
I wish to reaffirm our unwavering commitment to the cause of disability inclusion and, more importantly, digital inclusion. My State Department is mandated to lead the nation in developing and implementing policies and programs that safeguard the rights and welfare of vulnerable groups, including persons with disabilities.
Digital accessibility is not a one-time fix. It's a continuous evolving process that must be embedded from the start and throughout the development of the product lifecycle. Accessibility is not an add-on. It's a core design principle. This requires intentional policies, inclusive design standards, cross-sector collaboration, and sustainable investment.
Viongozi wamepewa changamoto kuhakikisha kwamba wanatekeleza wajibu wa kulinda demokrasia katika